Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Mimi niwaambie tu ndugu zangu, wala nisimung'unye maneno kutoka moyoni mwangu kabisa kwamba ni kweli michezo ni afya, michezo ni ajira, lakini michezo inaleta kipato. Lakini kwa manispaa kama ya Tabora kuwa na timu haiwezekani. Yaani timu ni mchwa. Uzuri mimi ni kiongozi wa timu, makamu mwenyekiti wa Tabora United, na tuko na kesi hapo na wengine. Kuna mambo mengine hatuwezi kuyasema hapa kwenye media kama viongozi, lakini ukisema hii halmashauri uitwishe timu ya mpira, hakuna hata dawati moja itakayojengwa.
Bila shaka umesikia stori nyingi kuhusu kuuzwa kwa timu ya soka ya Tabora United, ambapo tetesi zinaelezwa kwamba imeuzwa kwa mamlaka ya mapato hapa nchini TRA. Baadhi ya watu mitandaoni wameenda mbali na kudai kwamba TRA imeinunua Tabora United, lakini nyuma yake yupo mdhamini na mfadhili wa klabu ya Yanga Gharib Said Mohamed maarufu kama GSM, na taarifa hiyo imechapishwa na kusambazwa na watangazaji na wachambuzi wengi sana wa soka hapa nchini kwa siku tatu mfululizo mpaka leo. Sasa leo Day 2 News tunao ukweli wote wa sakata hili. Ukweli ni kwamba mpaka sasa tunavyozungumza bado Tabora United haijauzwa, bali yapo mazungumzo yanayoendelea baina ya TRA na viongozi wa timu hiyo ili kuona uwezekano wa timu hiyo kununuliwa. Katika mchakato huu wa mazungumzo unaoendelea, hakuna mahali popote ambapo GSM anahusika kwa namna yoyote. Lakini kelele kwamba GSM anahusika zinatoka wapi hasa, tutakueleza. Sasa mambo yapo hivi. Baada ya Tabora United kushindwa kujiendesha vizuri baada ya klabu hiyo kuzidiwa na gharama za uendeshaji, uongozi wa timu hiyo ulitangaza hadharani kuwa kwenye hali ngumu, na baadhi ya viongozi wakaanza kusaka watu wa kuinunua au kuipa udhamini mnono utakaofanya iwe na mapato ya kutosha. Baadhi ya wadau wa timu hiyo waliwatafuta matajiri mbalimbali ili waweze kuinunua na kuidhamini klabu hiyo, akiwemo GSM, na baada ya mazungumzo GSM hakuonesha nia yoyote ya kuinunua timu hiyo zaidi ya kutaka kuidhamini, na hivyo mazungumzo yalimalizika bila pande hizo kuafikiana. Baadhi ya wadau wa Tabora wapo wengine ambao walijaribu kumtafuta rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, lakini ikaonekana kuwa naye hakuwa na mpango wote wa kununua timu hiyo. Hivi karibuni mamlaka ya mapato hapa nchini TRA iliamua kudhamini mashindano ya Chani kwa lengo la kutumia mashindano hayo kufikisha ujumbe wa elimu ya ulipaji kodi kwa wananchi, ikiwa ni mwendelezo wake wa kuboresha uhusiano wa umma na kufikisha elimu ya ulipaji kodi. Baadhi ya wadau wa Tabora United walianzisha mazungumzo na TRA kuona kama inaweza kuidhamini au kuinunua Tabora United, na mazungumzo hayo yamekuwa yakiendelea hata sasa. Lakini hapo awali taarifa ambazo hazijathibitishwa zilieleza kuwa mamlaka ya bandari hapa nchini TPA nayo ilifanya mazungumzo na Tabora United kuhusu uwezekano wa kuinunua klabu hiyo, lakini yaliishia njiani na hivyo TRA kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuinunua. TRA imekuwa ikitumia mamilioni ya fedha kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa wananchi kuhusu elimu ya ulipaji kodi kila mwaka kwa njia mbalimbali, ikiwemo kujitangaza kupitia vyombo vya habari, kuweka mabango mbalimbali, kuendesha semina, makongamano na warsha, na kununua klabu ya soka na kujitangaza kupitia klabu hiyo inayotazamwa kama njia inayoweza kufikisha ujumbe wao kwa mamilioni ya watu kiurahisi. Hii ni kwa sababu soka ndio mchezo namba moja unaopendwa na kufuatiliwa na mamilioni ya Watanzania bila kujali umri wao wala maeneo waliopo. Nchini Uganda, mamlaka ya mapato inayojulikana kama Uganda Revenue Authority URA inamiliki klabu ya soka ambayo imeisaidia sana kujitangaza na imekuwa ikifanya vizuri kwenye soka ikiwemo kutoa ubingwa wa nchi hiyo. Tetesi zinazoenezwa hapa nchini kuhusu GSM kuinunua Tabora United kwa mgongo wa TRA zinatoka kwa baadhi ya wadau wa soka ambao wamekuwa na maslahi binafsi ya kutaka klabu hiyo itumike kwa malengo mahususi, kwa maana kwamba iendelee kubaki chini ya uongozi wake wa sasa ili iwe inaendeshwa kwa kuchangiwa na wadau mbalimbali ambao wamekuwa na maslahi yao binafsi. Hivyo taarifa kuwa klabu hiyo inaweza kununuliwa na TRA zimewaudhi na kuona zitakwamisha maslahi yao kwa kuanzisha uvumi mbalimbali ikiwemo kumhusisha GSM na waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba kwa sababu mamlaka ya mapato ipo chini ya wizara anayoiongoza. Hata hivyo, hoja hii imekosa mashiko kwa sababu nafasi ya waziri wa fedha ambao Mheshimiwa Mwigulu Nchemba anaishikilia ni uteuzi wa rais wa Tanzania, na hivyo si cheo cha kudumu na anaweza kupewa majukumu mengine serikalini pia. Lakini waziri huyo ambaye pia ni mlezi wa klabu ya Singida Big Stars sio tu ni mtu wa karibu wa GSM bali pia ni mtu wa karibu sana wa Mo Dewji ambaye ni rais wa heshima wa klabu ya Simba ambaye wanatoka naye mkoa wa Singida na wamekuwa na ushirikiano wa mambo mengi, na hivi karibuni iliripotiwa kuwa aliruhusu Singida Big Stars kuipa bure striker wake hatari Jonathan Sowah Simba Sports Club. Hofu kwa baadhi ya wakereketo wa Simba Sports Club ni kwamba TRA itakuwa ikifungwa kiurahisi na Yanga huku ikiwapa wakati mgumu Simba haina mashiko yote kiuhalisia zaidi ya ramli tu za utani wa jadi, kwani viongozi wengi serikalini wanazo timu zilizo chini ya taasisi wanazozisimamia, lakini pia ni mashabiki wa Simba na Yanga, na hilo halijawahi kuathiri upinzani uwanjani. Ikumbuke kwamba msimu uliopita Simba ilikosa ubingwa kwa kuzidiwa pointi 4 na hasimu wake Yanga, na ilipoteza hizo alama 4 ilipotoa sare ya magoli 2-2 na Coastal Union na kisha kutoka sare ya 1-1 na Azam FC, klabu ambazo watu wengi huvumisha kuwa ni marafiki wa Simba, lakini linapokuja swala la uwanjani dakika 90 ndizo huamua matokeo. Hivyo tuwape nafasi TRA waiongezee joto ligi yetu kama watakamilisha kuinunua Tabora United. TRA kama taasisi imekuwa na mikakati yake ya ndani ya kuendeleza kujitangaza na kuhakikisha ujumbe wa ulipaji kodi unawafikia watu wengi zaidi hapa nchini na kuboresha uhusiano na jamii kupitia michezo kama ilivyo kwa taasisi zingine za serikali. Jeshi la magereza hapa nchini linamiliki timu ya Tanzania Prisons yenye makao yake makuu Mbeya. Jeshi la polisi linamiliki klabu ya polisi Tanzania yenye makao yake makuu katika mkoa wa Kilimanjaro, huku jeshi la kujenga taifa wao wakimiliki timu ya JKT Tanzania yenye makao yake makuu mkoa wa Pwani. Lakini halmashauri za manispaa mbalimbali hapa nchini nazo zinamiliki timu. Manispaa ya Kinondoni inamiliki klabu ya KMC. Manispaa ya jiji la Mwanza inamiliki klabu ya soka ya Pamba Jiji. Manispaa ya jiji la Dodoma yenyewe inamiliki klabu ya Dodoma Jiji, huku Mbeya City Football Club ikimilikiwa na manispaa ya jiji la Mbeya. Iwapo TRA watakamilisha kuinunua klabu ya Tabora United, bas watakuwa wamefuata nyayo za taasisi na mashirika mbalimbali ya umma yanayomiliki timu za mpira wa miguu hapa nchini au yaliyowahi kumiliki nyakati za nyuma, ambapo mamlaka ya bandari TPA ilikuwa ikimiliki Bandari FC, shirika la reli nalo lilimiliki klabu ya Reli FC. Hapa ni Day 2 News. Sikia, usisahau basi kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Day 2 News.
We enlighten the dark side.